Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa tena siku hii ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na katika maombi haya ambayo Bwana ametupa kuyaomba mahali hapa. Na kumbuka kitu ambacho tumekuwa tukitembea nacho, tumekuwa kwenye maombi ya kushughulika na agano la damu au blood covenant, na tumekuwa tukifuatilia kama kuna jambo lolote ambalo tunahitaji kupata ufunuo au kulijua ili neema ya Mungu iweze kutusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa 10. Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa 10, Mungu anasema, anazungumza na Kaini. Anazungumza na Kaini. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Mambo ya kufuatilia ambayo ni muhimu kuyajua. Kama mahali ulipo au unaishi au unafanyia biashara au unalima au umejenga, pana zuio la damu. Kama pana zuio la damu, kuna baadhi ya vitu vitakuwa vigumu sana kwako kwenye hilo eneo. Tunafuatilia hili somo, lengo ni kujua namna ya kusogea mbele za uso wa Mungu kwa maombi. Mungu alimwambia Kaini, ile damu ya ndugu yako iliyomwagika katika ardhi imesababisha laana. Maana yake imesababisha vitu visiendelee. Kwa hiyo damu iliyomwagika bila hatia inaweza kuweka ukomo kwenye kibali, mafanikio ya mtu. Damu isiyo na hatia ikishamwagika inaweza ikaweka zuio, limitation, kwenye maisha ya mtu. Na kitu anachokizungumza anamwambia, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa hiyo kuna laana imeachiliwa juu yako utakapofanya mahusiano na ardhi. Na kuelewa hicho kitu, akamwambia utakapoilima haitakupa, utakapojishughulisha hautapata. Alafu akaendelea kumwambia utakuwa mtolo, mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtu wa kuhangaika. Lile neno mtu asiye na kikao duniani, you will not have the permanent settlement. Wewe utakuwa unahangaika. Leo utakuwa unashika hiki unaacha, kesho unashika hiki unaacha, kesho kutwa unashika hiki unaacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu imemwagika na ile damu inapiga kelele. Sasa tukimfuatilia yeye mwenyewe Kaini, ni somo zuri sana, kwa sababu Mungu alipomsemesha namna hiyo, unapofuatilia pale mbele unaona maandiko yakisema, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu yoyote asije akampiga. Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko.
Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Enoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Kumbuka, baada ya laana Kaini anaendelea na maisha kama kawaida. Hiki ndicho kitu ambacho nataka ukione kitakusaidia. Laana inapoachiliwa haina maana huyo mtu anakufa saa hiyo. Laana inaweza ikaachiliwa na mtu akaendelea na maisha, na mtu anaweza akaonekana anafanikiwa, lakini anafanikiwa kwenye laana. Mtu anaweza akawa anapata connection lakini kwenye laana. Mtu anaweza akawa anafanya vitu vyake lakini kwenye giza. Na ndio maana unaona maandiko yakisema mtu anaweza kuwa na jina la kuwa hai lakini kimsingi amefanya nini? Amekufa. Unaona sehemu nyingine akisema iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huyu ndugu ameambiwa mambo matatu. La kwanza, umelaaniwa katika ardhi. La pili, utakapoilima ardhi haitakupa matokeo. La tatu, utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Hayo mambo matatu yanatosha kumpatisha mtu pressure na kudondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuwa hivyo kwa Kaini. Yeye pamoja na kwamba kuna hayo mambo matatu yamezungumzwa kuhusu maisha yake, anajua kabisa atakuwa mtu wa kuhangaika. Anajua kabisa ardhi haitampa ushirikiano wa kufanikiwa. Anajua kabisa kwenye ardhi yeye amelaaniwa, lakini bado alitoka akaenda akaoa akapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na unapoendelea kusoma, Biblia inasema alimzaa huyo Enoko, akamzaa Iradi, Iradi akamzaa huyo mwingine. Ule mstari wa 19 Biblia inasema Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabal. Huyo ndiye baba ya hao wakaao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Ni generation zinaendelea. Ni generation zinaendelea. Mstari wa 22 Biblia inasema Sila naye akamzaa Tubal Kaini mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubali Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikilizeni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipizwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipizwa mara 77. Kwa unaweza ukaelewa kulikuwa kuna roho ya mauti inaendelea kufanya kazi kwenye hiyo generation. Unapokuja kusoma ule mstari wa 25, Biblia inasema Adamu akamjua mke wake tena. Kumbuka huko kizazi kimeshatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona huko kizazi cha Kaini kimeshatembea, kazaa na aliyezaliwa, kazaa na aliyezaliwa, kazaa, mpaka wamefika mahali fulani. Na Biblia inasema huko walikofika walijenga mpaka miji. Walijenga mpaka miji. Lakini ni uzao wa laana. Ni uzao wa laana. Tulipata huko wafua chuma, tulipata huko wafugaji, kizazi cha Kaini. Lakini wana operate under curse. Na ndio maana mtu asije akakudanganya, laana ipo na inafanya kazi. Ila kujua ipo, kujua inafanya kazi, ni lazima ukutane na matokeo. Huwezi kuielewa kama hujakutana na matokeo. Na ndio maana Biblia inaonyesha kabisa hawa ndugu walienda, walionekana wanafanikiwa. Walionekana wanafanikiwa, lakini wameshazuiwa. Unapokuja kusoma ule mstari wa 25, Adamu alikuwa ni kama amestopishwa. Hazai tena.
Amezuiwa kwa sababu Abel amekufa. Kaini anaoperate chini ya nini? Ya laana. Lakini watu wanaendelea kuongezeka, wanaendelea kuja. Watu wanaendelea kuja. Miji inajengwa, tunapata wafugaji huko, tunapata wafua chuma huko. Unapokuja kusoma ule mstari wa 25, Biblia inasema Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seti. Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Kwa alipokuja kumpata Seti, akasema Mungu amenikumbuka tena. Uoni Adamu akihangaika na generation inayoendelea ya nani? Ya Kaini. Alipokuja kumpata Seti anasema sasa Mungu amenikumbuka. Sasa Mungu amenipa uzao mwingine mahali pa Habel, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Unaelewa maana yake? Maana yake vizazi vyote vilivyopita kwa Kaini ilikuwa ni giza, it was darkness. Hakuna mtu aliyeunganishwa tena na Bwana. Hakuna mtu aliyekuwa connected tena na Bwana. Hakuna. Lakini ni watu wanazaliwa, wanaendelea na shughuli zao, wengine wanazaliwa, wanaendelea na shughuli zao, wengine wanazaliwa, wanaendelea na shughuli zao. Lakini ni giza, ni darkness, lakini wanaonekana. Wanaonekana na miji wanajenga. Lakini kinacho operate ni laana. Kinacho operate ni laana. Mpaka Adam anapokuja kupewa mtoto mwingine. Mpaka Adamu anapokuja kupewa mtoto mwingine. Na hatujui ilipita miaka mingapi. Na hatujui ilipita miaka mingapi. Na ndio maana Adamu aliishi muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na maandiko anasema Seti alipozaliwa naye akazaa mtoto Enosh. Biblia inasema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake ndipo nuru iliporudi, ndipo baraka iliporudi. Na unapoendelea pale, unapoendelea kwenye ile sura ya 5, unakuta kuanzia hapo kile kizazi kipya kinaanza kutajwa. Kwa unaona Biblia ikisema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke alimuumba, aliwaumba. Akambariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa. Alafu naona mstari wa 3 anasema Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Alafu naendelea anasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Seti akaishi miaka 100. Kwa hiyo kuanzia Seti sasa ndio tunaanza kuona vizazi. Ilimlazimu Mungu kumpa Adamu miaka 900. Kwa nini? Kwa sababu kuna generation imetangulia ikaoperate kwenye nini? Kwenye laana. Na ilikuwa ni vizazi na vizazi. Mungu akasema hii generation haiwezi kuendelea. Kwa ile generation ikafutwa.
Mpaka alipokuja kuzaliwa Seti. Kwa hiyo watu walipoanza tena kuliitia jina la Bwana, watu walipoanza tena kutembea na hofu ya Mungu, watu walipoanza tena kuutafuta uso wa Mungu, ndipo Mungu akaamua vizazi viendelee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nini nilichotaka kusema ambacho ni muhimu kukifahamu na kikusaidie kuomba, ile kwamba maisha yanaendelea haina maana kila kitu kiko sawa. Haina maana kwamba kila kitu kiko sawa. Ile kwamba shughuli zinaendelea haina maana kwamba kila kitu kiko sawa. Na kwa mujibu wa experience ambayo ninakutana nayo kwenye huduma, watu wengi sana wanaokuja kutafuta maombi wanakuja wakati vitu vimefanya nini? Vimeharibika kabisa. Na mtu anakueleza mafanikio makubwa aliyowahi kuwa nayo. Unajiuliza maswali, huyu mtu alishafika kwenye level hii ya mafanikio, alifikaje? Alifikaje? Niliomba na ndugu mmoja hapa hapa mjini, aliniambia nilishafika kwenye level ya kutengeneza dola 30,000 kwa wiki. Sasa dola 30,000 kwa wiki ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana. Almost milioni labda 80 90. Anasema nilikuwa natengeneza hiyo hela. Msikilize sasa hiyo anachokueleza. Anakueleza jinsi ambavyo kila kitu kimeondoka. Kila kitu kimeondoka. Na hiyo ndio imemsababisha akapata hofu na akaweza kuja wapi? Kanisani. Ile hofu imemfanya aje kanisani. Kwa hiyo amekaa kanisani namna hii. Unajua kuna watu wanaendaga kanisani kama wanaenda kwa mganga, si unajua? Yaani kuna namna fulani anajiuliza hivi itakuwa, hivi itatokea, hivi kinaweza kurudishwa, hivi kinaweza kurudi tena, hivi yani sio kwamba hata anaenda kuutafuta uso wa Mungu, lakini anataka aone kama inawezekana tena, kama inawezekana tena. Lakini unajiuliza huyu mtu kama alishafika kwenye level hiyo. Nilikutana na ndugu mwingine kwenye mkoa mwingine, akanieleza biashara zake alizokuwa anafanya. Akaniambia mimi ndio nilikuwa na supply Kariakoo nzima. Mimi ndio nilikuwa na supply Kariakoo nzima. Yaani wafanyabiashara wote wa Kariakoo, hakuna ambaye anijui. Hakuna ambaye anijui. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawaletea. Nawaletea kutoka China. Mimi ndio nilikuwa nawaletea. Unamuuliza sasa nini kimetokea? Anakusimulia machozi yanamtiririka namna hii. Hana kitu. Mkianza kufuatilia sasa, unagundua alikuwa anafanikiwa lakini chini ya nini? Chini ya laana. Maana mnapoanza kufuatilia sasa, mnaanza kufuatilia background. Hawa Mungu waga anawaleta kama case study. Case study maana yake anawaleta kama darasa. Maana yake sasa inakuwa ni wajibu wangu mimi kama mwalimu kuanza kufuatilia huyu mtu ameinukaje mpaka akafika mahali alipofanya nini? Alipofika. Unagundua wote ambao Mungu amenipa neema ya kuzungumza nao, unagundua walikuwa wanaendelea lakini chini ya laana. Wengine laana wameitoa wapi? Wengine laana wameitoa kwenye familia, yani family is under curse. Familia iko chini ya laana, ina operate chini ya laana. Na yeye anaendelea, anatembea kwenye hiyo hiyo laana ya familia, lakini hana habari. Lakini hana habari. Mmoja baada ya kuzungumza naye maana unafika mahali sasa mnaanza kutafuta. Mnaanza kutafuta. Na iwagi kitu chepesi. Kuna mtu mwingine naomba naye hata wiki tatu, mnafuatilia tu. Mnafuatilia tu. Tobo lilitokea wapi? Maana Biblia inasema ukitoboa nyoka watafanya nini? Wataingia. Nyoka wataingia. Lakini usipotoboa hana mahali pa kupita.
Hana mahali pa kupita. Na ndio maana unaona maandiko akisema msimpe ibilisi nafasi. Kwa mara nyingi tunafuatilia palitobolewa wapi? Palitobolewa wapi? Wapi ibilisi alipatia mlango? Wapi ibilisi alipatia nafasi? Huyu ndugu mmoja, Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana kuhusu yeye. Kilichompata yeye ni kwamba baba yake alifariki. Baba yake alipofariki, yule aliyetakiwa kumlea, pesa zake namna zilivyokuwa zinapatikana ni kwa kumwaga damu za watu. Ndivyo namna pesa zake zilizokuwa zinapatikana. Lakini kumbuka, ndio baba mlezi. Ndio baba mlezi. Kwa hiyo mahitaji yote yanayohusu maisha yake yalikuwa yanapatikana kwenye fedha yenye machozi, yenye vilio, yenye maombolezo. Kuna watu walilazimika kuwa wajane ili yeye asome. Kuna watu walilazimika kupoteza baba ili yeye aende shule, ili yeye ale. Kuna watu walilazimika kutokuwa na maisha ya furaha ili yeye awe na maisha mazuri. Na akaenda, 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 akaenda. Akafika mpaka level ya juu kabisa ya elimu. Nilichokuwa nataka ukione ni nini? Ile kwamba Kaini kaoa. Ile kwamba Kaini kapata mtoto, mtoto naye kaoa, kapata watoto. Ile kwamba wameanza kujenga miji, ile kwamba wameanza kuwa wafugaji, ile kwamba haina maana ile laana imefanya nini? Imeondoka. Haina maana neno ambalo Mungu alisema halipo. Ni mpaka patokee kitu kingine. Na ndio maana ilibidi lazima damu ya Yesu imwagike wapi? Msalabani, ili iweze kushughulika, iweze kufuta nini kilichozungumzwa, nini kilichosemwa, nini kilichotokea. Sasa huyu ndugu tunafuatilia, haikuwa kitu chepesi, yalikuwa ni maombi haswa. Maana unajaribu kuuliza hapa uoni, unajaribu kuuliza hapa uoni, unajaribu kuuliza mpaka siku Mungu amenipa huo ufunuo. Maana ni mtu yuko serious, anasema mtumishi, nataka kutoka hapa, nateseka. Mimi sio mtu wa kuishi maisha haya. Mimi sio mtu wa kuishi maisha haya. Nimesha kufanya biashara kwenye nchi nyingi. Ananisimulia nchi mbalimbali ambazo amefanya biashara. Sasa nimefungua makampuni mpaka kwenye nchi zingine. Lakini angalia, anaenda kwenye nchi, anafungua kampuni. Ikishaanza kuleta matokeo, anafukuzwa. Anafukuzwa. Au yule yule ambaye walipatana kuanzisha hiyo biashara, anamgeuka. Ananiambia kuna nchi nilienda, nililetewa notice ya masaa 24, uwe nje ya nchi. Uwe nje ya nchi. Lakini anasema kila kitu kilikuwa sawa na mpaka tumeshaanza biashara, tumefanya nini? Kwa akikusimulia vitu alivyovifanya, nguvu aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao, lazima upate maswali mengi sana. Lazima upate maswali mengi sana. Okay, shida imetokea wapi mpaka leo unaishi maisha haya? Shida imetokea wapi mpaka leo unaishi maisha haya? Kwa hiyo baadaye tulipoendelea taratibu tukaja kugundua kumbe kulikuwa kuna mlango. Kulikuwa kuna mlango. Yeye kama yeye hana shida. Yeye kama yeye hana shida, ila namna alivyolelewa. Namna alivyolelewa. Kile kilichomfanya akawa yeye, kile kilichompa uwezo, kile kilichompa nafasi kilikuwa kinatoka wapi? Na ndio maana unaona maandiko akisema Mungu anapatiliza watoto maovu. Kwa Mungu anaweza kupatiliza mtu pia maovu ya mtu mwingine aliyetangulia. Maandiko yanatuonyesha hivyo. Na ndio maana ilikuwa lazima damu ya Yesu imwagike pale msalabani, damu isiyokuwa na hatia. Na unapofuatilia unaona Pilato, kiongozi mkubwa wa Kirumi, aliprove kwamba damu hii haina hatia. Damu hii haina hatia. Ili hiyo damu ishughulike Na hatia za wengine. Na hata alipojaribu kumwokoa Yesu ilishindikana. Akasema kwangu mimi haina hatia, nileteeni maji ninawe. Akanawa. Na mke wake akamwambia nimeteswa sana kwa ajili ya huyu mtu usiku kucha. Kwa nini anaonekana hana hatia? Ilibidi ile damu lazima imwagike ili sasa ishughulike na hivi vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofuatilia wanajua Yesu alipopelekwa kwa Herode, Herode mwenyewe hakuwa na mpango wa kumuua Yesu. Maana kwanza alikuwa na hamu ya kumuona kwa taarifa alizozisikia, miujiza, ishara, maajabu. Akasema nimesikia mengi kuhusu wewe. Yaani I wish unitendee na mimi muujiza mmoja ni fly. Unaelewa, mmempeleka mtu akahukumiwe, alafu yule ambaye mmempelekea anatamani afanyiwe muujiza. Unaweza ukaelewa ile primary goal ya Herode sio kumuua. Kwa kama Yesu angefanya muujiza pale, asingefanya nini? Asingekufa. Ilibidi Yesu akatae ili aende msalabani, damu isiyo na hatia imwagike ili iweze kudili na hatia zilizopo. Ndio maana Yesu anaitwa mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyiza inayoweza tetea mtu, inayoweza mkomboa mtu, inayoweza msaidia mtu. Lakini ili ufike kwenye level ya kuona thamani na neema iliyoko kwenye damu ya Yesu, lazima ujue jinsi ambavyo mtu anaweza akaingia kwenye laana, anaweza akaingia kwenye hatia, anaweza akaingia kwenye limitations mbalimbali anazokuwa amewekewa huku duniani. Ukishajua hicho kitu, ndipo utaelewa sasa thamani iliyoko kwenye damu ya Yesu ili utetewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hiki kitu kinachomuhusu Kaini kitakusaidia sana. Kaini aliendelea na maisha, na kuna watu walizaliwa wasiojua nini babu yao walifanya, na wao wakaendelea na nini? Na maisha, wakajenga mpaka miji, wakaendelea, wakaendelea. Lakini angalia kilichotokea mbele. Mungu akafuta hiyo generation, akaifuta kabisa. Kwa nini? Kwa sababu akishasema neno lake ni sheria, na ili kuonyesha kwamba amefuta, akainua uzao mwingine ili watu waanze kumtafuta, watu waanze kutembea na neema yake. Kwa unapokuja kusoma ukoo wa Yesu, huwezi kuona Kaini, huwezi kuona Enosh, huwezi kuona kile kizazi chote cha Kaini, hakipo kwenye ile generation. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna watu, kwa hiyo hii ni grupu ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu. Kuna watu ambao wanaendelea, wanaonekana wakifanikiwa, lakini under umbrella of curse, chini ya mwamvuli wa laana. Hilo kundi lipo na wengi tunakutana nao. Wengine wanaonekana wanafanikiwa, lakini chini ya usimamizi wa miungu na madhabahu za giza, na madhabahu za giza. Kwa hiyo unakuta ule usimamizi wa miungu na madhabahu za giza zinaweza kumsaidia si anaoperate kwenye kasi. Is the same spirit working. Ni aina moja ya roho inayotenda kazi. Issue tu ni kwamba pale mbele atafutwa. Yaani hiyo ndio shida itakayotokea, kwamba kuna siku hata kaa akumbukwe kabisa. Na wengi tumewaona hata kwenye mji wetu huu, kuna watu walikuwa na majina kwenye mji huu, hutegemei kama kuna siku hatazungumzwa kabisa. Hutegemei kama kuna siku hatazungumzwa kabisa. Vikao vyote vya matajiri kwenye mji huu, kuna watu walikuwa wanazungumzwa wao, kuna watu walikuwa wanatajwa wao, lakini ukifuatilia hawapo. Na namna walivyoondoka itakushangaza. Waliondoka kiajabu ajabu tu, Waliondoka kiajabu ajabu tu. Na vile vitu vilivyoonekana vilifanyika vimefutwa. Vimefutwa. Vingine vinauzwa kwa mnada. Vingine vinauzwa kwa mnada. Unajiuliza maswali, kwa nini? Why? Wakati mwingine inakuumiza. Kama huyu mtu alishafika kwenye level hii, huyu mtu alishafika kwenye level hii, huyu mtu alishafika kwenye level hii. Kwa nini iwe namna hiyo? Kwa sababu maandiko yanasema mtu mwema anaacha urithi kwa watoto na kwa watoto wa watoto wake. Ukiona huyu mtu amepata mali, alafu zile mali zinakuja zinapigwa mnada, something is very wrong somewhere. Kuna kitu hakiko sawa mahali. Maanake alikuwa ana operate under curse. Alikuwa ana operate under curse. Maana Biblia inasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Mungu hawezi kuanzisha, na ndio maana unaona baada ya Adam kumzaa Seti, kila kitu kipo kwenye kumbukumbu. Kila kitu kiko kwenye kumbukumbu. Hakuna mahali tumedondosha kitu. Hakuna mahali tumedondosha kitu. Kila kitu kiko kwenye kumbukumbu mpaka Yesu. Mpaka Yesu anaporudi. Kila kitu kiko kwenye kumbukumbu. Lakini kaangalie historia ya Kaini na uzao wake na generation yake, vyote viliishia pale. Vyote viliishia pale. Huwezi kumkuta mtu anahubiri habari za mtoto wa Kaini. Na Kaini tunamtaja tu tunapozungumza laana ndio tunamtaja Kaini. Maana hana mahali pa kutajwa kwa baraka. Hana mahali pa kutajwa kwa baraka. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la wale wanaoonekana wanaendelea lakini wanaoperate under curse. Wanaoperate chini ya laana. Lakini kundi la pili ni la wale ambao laana imeanza kuwapiga mwanzoni. Haya ni makundi mawili. Mungu alimwambia Kaini, utakapoilima ardhi haitakupa. Kuna watu ambao from the beginning kabisa wana struggle, wanapambana. Na wengi wa hawa uwaga wanawezaga kupata msaada haraka. Wengi wa hawa uwaga wanaweza kupata msaada haraka, wale ambao wameanza kufeli mwanzoni. Maana si anahangaika, anahangaika, kunakuwa na limitations kila mahali, kunakuwa na limitations kila mahali. Kwa hiyo anahangaika, ana struggle, anahangaika, ana struggle. Akijaribu hiki akifiki mwisho, akijaribu hiki hakina matokeo, akijaribu hiki hakina matunda. Kwa hiyo lile neno linakuwa dhahiri kwake, utakapoilima haitakupa, utakapoilima haitakupa. Kwa hiyo inakuwa ni kitu halisi kwamba ninajaribisha biashara sipati, ninajaribisha shule sipati, ninajaribisha connection na watu wananiacha, ninajaribisha. Ni lile neno Mungu alilolisema, utakapoilima ardhi haitakupa matunda, haitakupa matunda. Ni lile neno lililosema utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Anajaribisha kwenda mkoa huu, hakuna matokeo. Anajaribisha kwenda kwenye hii wilaya, hakuna kinachoendelea. Anasema labda nikakutane na fulani, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo anakuwa ana struggle, yuko kwenye roho ya kutangatanga, yuko kwenye roho ya mahangaiko. Ni ishara tu ya kukusaidia kujua kabisa kwamba nina operate under curse. Kwa hiyo wengi wa kundi hili ambao wameanza kuhangaika mapema wanaweza kupata msaada mapema. Sasa tukisema msaada, kuna misaada ya aina mbili. Kuna msaada genuine kutoka kwenye msalaba, na wengine ndio wanarudi kule kule kwenye madhabahu za nini? Za giza. Na ndio maana kuna watu huku kwenye simu, ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanatoa namba zao za simu, wanasema wale watu wenye shida na hela, wenye matatizo na hela, mimi labda nina magrupu au mimi sijui nina kitu gani, nitakuconnect. Anakuconnect wapi? Anakuconnect wapi?
Anakuunganisha wapi? Wengine wanasema uje kwangu, mimi ninatoa vitu fulani vinavyoweza vikamsaidia mtu, vinaweza wapi? Kwa kuna wengine wakiwa katika hali ya kuhangaika ndio wakamezwa na madhabahu za kuzimu. Na wengine walipoingia kwenye hizo madhabahu za giza wakaanza kufanikiwa kwenye madhabahu za giza, kwa hiyo wakarudi kule kule, wakaendelea kuoperate chini ya laana, lakini anaonekana akifanikiwa kwenye madhabahu za giza. Anao ukomo, kwa sababu kuna siku atafika atakutana na ukuta. Kuna siku atafika atakutana na ukuta, na atakapokutana na huo ukuta hakuna kitakachoendelea baada ya hapo. Lakini kuna huyu mwingine anapata neema ya kuukimbilia msalaba. Huyu mwingine anapata neema ya kuukimbilia msalaba. Akienda kwenye msalaba ndipo anakutana na damu ya Yesu, na anaelewa kwamba damu ya Yesu inanena mema, inaweza kumtoa mtu, inaweza kumwondoa mtu kwenye laana, kwenye mateso, kwenye fedhea. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye kwake kuna mashtaka, ambaye kwake kuna uhalali wa laana kufanya kazi, ambaye kwake kuna uhalali wa laana kufanya kazi. Hii damu inaweza kumsaidia huyu mtu. Hii damu inaweza kumuinua huyu mtu. Hii damu inaweza kumtetea huyu mtu. Hii damu ilimwagika kwa ajili ya kumuondolea mtu mashtaka na huyu mtu aweze kuhesabiwa tena haki. Hii damu ni mjumbe wa agano jipya. Ni kweli umeoperate kwenye agano la laana, ni kweli umeoperate kwenye agano la umaskini, la mateso, la fedhea. Ni kweli ulirithi kitu kibaya kutoka kwa baba, kutoka kwa babu. Ni kweli familia inashtakiwa, iko condemned, lakini iko damu ambayo ni mjumbe wa agano jipya. Huyu mtu akikutana na injili hii akaielewa, akasubmit kwenye msalaba, akajishusha kwenye msalaba na kumwambia Mungu, kwa kupigwa kwako Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninaomba uniokoe, ninaomba unisaidie, ninaomba unitoe. Nakataa maagano, nakataa hivyo viapo, nakataa hiyo laana iliyopo kwenye familia, iliyopo kwenye ukoo, nakataa kitu chochote ambacho nimefungamanishwa nacho, nimeshikamanishwa nacho, chochote ambacho kinanisababisha nishtakiwe. Usisahau hili neno litakusaidia. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. He is the accuser. Ni mshtaki wetu, anatushitaki mchana na usiku. Jiulize swali, anakushtaki nini? Anamwambia Mungu, si unakumbuka baba yake huyu? Si unakumbuka kitu alifanya? Si unajua familia yao? Si unajua kinachoendelea? Si unajua hawa ni watu wa uganga? Si unajua hawa watu ni watu wa ushirikina? Si unajua Mungu umesema kwenye neno lako, wewe ni Mungu wa haki, you are God of justice. Ukisikia Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu, usije kwa hii natania. Maana yake hataki kuona unafanikiwa, hataki kuona kitu chako kinaenda. Kwa kazi yake ni kumkumbusha Mungu. Mungu ulisema ikiwa hivi haiwi hivi, ulisema ikiwa hivi haiwi hivi, ulisema ikiwa hivi haiwi hivi. Kwa lazima damu ya Yesu sasa isimame pale kama mwanasheria wako. Sema ni kweli, ni kweli Mungu alisema, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni kweli alitakiwa kuhukumiwa, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yake. Ni kweli ardhi haikutakiwa kumpa ushirikiano, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yake. Huyu mtu amekataa hayo maagano, huyu mtu amejitoa kwenye hivyo viapo, huyu mtu amejitoa kwenye hivyo vifungo, huyu mtu amekataa hicho kitu kilichokuwa kinaendelea. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yake. Shetani anakosa cha kuendelea kufanya nini? Kuongea, anakosa cha kuendelea kushtaki. Ndio maana unaona Biblia ikisema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumeelewana hadi hapo, watu wa Mungu? Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Natamani Mungu akusaidie kuvuka. Natamani Mungu akusaidie kuvuka kwenye eneo ambalo yamkini umekwama au umezuiwa. Damu ya Yesu ikanene mema. Leo ni siku ya Jumatano, kwa hiyo tunaachilia sadaka pia muhimu kwa ajili ya maombi.
Ambayo Mungu ametupa kuyaomba mahali hapa. Kwa hiyo unaweza ukachukua bahasha kwa wale ambao utahitaji hizo bahasha ili tuweze kuachilia sadaka zetu mbele za Bwana. Lakini kitu tu ninachotaka kukutia moyo ni kwamba hizi siku ambazo Mungu ametupa, tunachoendelea kukifuatilia ni agano la damu, the blood covenant. Tunatamani kuona Mungu akitupa maarifa yatakayotusaidia kujua namna ya kuomba, ili unapoenda mbele za uso wa Mungu ujue kabisa. Hakuna kitu kizuri kama kwenda mbele za uso wa Mungu ukijua kabisa kuna mashtaka. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Unaenda mbele zake, lakini unajua kuna nini? Kuna mashtaka. Unajua kabisa kuna mashtaka. Kuna namna Ibilisi anapambana kukushtaki, anapambana kukuzuia, anapambana kuzuia jina lako. Kuna namna Ibilisi anapambana vitu vyako visiendelee. Na usije ukafikiri amenyamaza. Anapambana mchana na usiku. Anapambana mchana na usiku ili vitu vyako visifanikiwe, ili vitu vyako visifanikiwe. Hataki kuona vitu vyako vinatokea. Anaitwa mshitaki. Anaitwa mshtaki. The accuser. The accuser. Mshtaki wetu namba moja. Mshtaki wetu namba moja. Na ushtaki wake ndio ulisababisha Yesu akafa msalabani. Ushtaki wake ndio ulisababisha Yesu akafa msalabani. Wale wasiofahamu ni vizuri ukafahamu. Shetani hakutengeneza kifo. Shetani hajatengeneza kifo. Mungu ndo alitengeneza kifo. Kwa hiyo usimpe shetani sifa ambazo sio zake. Shetani hajatengeneza kifo. Mungu ndo alitengeneza. Hakuna kitu hata kimoja shetani katengeneza. Hata yeye katengenezwa na Mungu. Hata yeye katengenezwa na Mungu. Kazi yake yeye ni moja tu, kucoordinate. Anamkumbusha tu Mungu. Kwa sababu Mungu alimwambia Adam, siku utakayo niasi ndio siku utakayo kufa. Ndio siku utakayo kufa. Kwa kazi ya shetani ni kumkumbusha nani? Mungu. Mungu ulisema huyu mtu akifanya hivi anatakiwa kufa. Mbona anaishi? Mbona anaishi? Mungu ulisema huyu mtu akimwaga damu, ardhi haitakiwi kumpa. Mbona inampa? Kwa kazi yake yeye, ndio maana anaitwa mshtaki wetu, mshtaki wetu, mshtaki wetu, mshtaki wetu. Yaani yeye kazi yake ni kucoordinate, kufuatilia. Na ndio maana Mungu akasema haya mashtaka yanakuwa mengi sana. Ikabidi damu ya Yesu imwagike wapi? Msalabani. Na hiyo damu iwe inanena, iwe inanena, iwe inanena. Kwa Ibilisi anaposhtaki, damu ya Yesu na yenyewe inafanya nini? Inaongea. Ibilisi anaposhtaki, damu ya Yesu inaongea. Ibilisi anaposhtaki kwenye ofisi yako, damu ya Yesu inaongea kuhusu hiyo ofisi. Anaposhtaki kwenye shamba lako, damu ya Yesu inaongea kuhusu hilo shamba. Anaposhtaki, cha msingi tu wewe umejipatanisha na hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tunamwambia Mungu, inawezekana kuna roho inayotenda kazi kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye generation. Mungu, ninaomba neema yako, nitoe kwenye hicho kitu. Inawezekana kabisa kuna utendaji wa kipepo wa kichawi. Mungu, kwa damu yako niokoe. Inawezekana kabisa ardhi ya mahali nilipo imezuiwa isinipe matokeo. Damu yako iingilie kati. Inawezekana kuna vitu vingine sivijui, lakini Ibilisi anavijua na anavitumia kunishtaki. Na anavitumia kunishtaki. Damu yako Bwana Yesu iingilie kati. Iko hivyo kwenye kila kitu, kwenye uzao, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ipo kwenye vitu vingi sana. Na ndio maana tunachohitaji tu ni damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema. Inene mema kwa ajili yako, inene mema kwa ajili yako, inene mema kwa ajili yako. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu ulimwaga damu yako pale msalabani ili nipate kupona. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako mimi nilipona.
Ulichukua masikitiko yangu, laana zangu, mateso yangu, maumivu yangu. Kwa kupigwa kwako Yesu, mimi nimepona. Wewe ulisema ulikuja kuwafungua wale waliofungwa, ulikuja kuwatoa waliokuwa mateka watoke kwenye umateka. Kwa damu yako Yesu, kila mashtaka yaliyosimama mbele yangu kwa namna ya familia, kwa namna ya ukoo, kwa namna ya ardhi, mahali nilipo, ninapoishi, ninapofanyia kazi, ninapofanyia biashara, ikiwa kuna uhalali wa hiyo ardhi kutokunipa matokeo, ushirikiano, leo kwa damu yako, leo kwa damu yako, naomba uniokoe, naomba unitetee, naomba unifanikishe. Ninakataa kufanikiwa chini ya laana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ukomo uliowekwa kunizuia, kila ugumu uliowekwa kunizuia, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, leo ninajitoa kwenye huo ukomo, kwenye huo ugumu, kwa jina la Yesu. Kila agano linalotenda kazi kwenye maisha yangu chini ya laana, chini ya laana, kwa damu ya Yesu navunja hilo agano, naliharibu hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naitoa nafsi yangu, natoa mwili wangu, natoa roho yangu kwenye patano lolote na ufalme wa adui na ufalme wa giza, kwa jina la Yesu. Uhalali wowote wa adui wa kunizuia ninaubatilisha, ninaukataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Shetani, achia, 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 achia jina langu, achia uchumi wangu, achia kibali changu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, ninabatilisha kwa mamlaka ya damu yako.